Karibu Tuzo Online.
Ni Oktoba 23 katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya ufunguzi wa African Football League. Kwa mara nyingine tena NBC Premier League inarejea hapa baada ya kutofanyika kitambo kwelikweli kwenye uwanja wenye muonekano mpya kabisa tofauti na ilivyozoeleka hapo awali. Itakuwa ni dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Mzizima, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya watu wa Chamazi wanajiita matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam Football Club. Ni mechi ambayo kubwa, ni mechi ambayo mtoto hatumwi dukani. Tayari tupo hapa kukupa update za kile ambacho kinaendelea. Kama kawaida yetu, Tuzo Online tupo kwa ajili ya kukupa kile ambacho unastahili. Mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Nkalami. Mechi ni saa 12:30 za jioni, lakini kwa hivi sasa tayari mashabiki wamekwisha jitokeza. Nyuma yangu ukitazama unasikia mavuvuzela hayo tayari wakiwa na hamasa ya kuja kutazama mchezo wenyewe. Mara ya mwisho timu hizi kukutana ilikuwa ni jijini Tanga ambako Dar es Salaam Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Azam wana wachezaji wawili kutoka Yanga ambao wamewachukua msimu huu akiwemo Faisal Salum Fei Toto, lakini pia mzee wa kazi chafu Yannick Bangala Litombo. Lakini Yanga pia wana wachezaji ambao waliwachukua Azam, Salum Abubakari Shua Boy, lakini pia yeye anajiita mfalme wa Chamazi mwamba kabisa Mudathir Yahya Abbas, naye yupo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Bila kumsahau Faridi Musa, yeye alipita muda mrefu kidogo Azam, lakini naye yupo kwenye dabi ya Mzizima siku ya hii leo. Twenzetu tukapige stori na mashabiki tujue hamu yao ipoje kutazama kwa mara ya kwanza kabisa NBC Premier League ikirejea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Karibu sana. Shabiki wa Azam tayari amefika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, atajitambulisha, lakini pia tujue vipi leo wanaenda kulipa kisasi au mambo yatakuwa tofauti. Mzee wangu, heshima yako.
Habari yako bwana?
Salama, kwema?
Kwema, mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu. Mbona kama una wasiwasi hivi?
Sina wasiwasi, nina raha kwa sababu leo kuna upepo mzuri, lakini naona mashabiki kama bado ni wachache. Mechi kubwa, mashabiki wachache. Nafikiri labda mashabiki watakuwa wamekusha shiba na mechi ya juzi tuliona juzi dhidi ya Simba na Waarabu.
Kwamba
Inawezekana mashabiki tayari wametosheka, wameridhika, walienjoy boli.
wali enjoy bora.
Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kwamba kwenye mechi hizo watoto hawaji kuiangalia.
Kumbe mechi zenu za watoto.
Mechi zetu za watoto, kwa sababu baba akishacheza basi watoto wanakubali matokeo.
Bwana.
Na ndio maana leo mimi nimeamua kuungana mtoto na baba, nimeweka pamoja. Si unamuona huku bwana? Baba huyo hapa. Mtoto amekuja hapa leo kwa niaba ya kusaidia msaada.
Kumbe ndio maana umesema hizi mechi za watoto.
Kwa hiyo leo mechi zilizopo ni za watoto. Unacheka sana rafiki yangu. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nimetoka Kigoma kuja kwa niaba ya makusudio makubwa kuja kuiona Simba na Mwarabu. Na nashukuru Mungu nilifika salama nikaiona mechi imekwisha, lakini nikasema haiwezekani, nikaacha kuiangalia mechi ya Azam na Yanga. Kwa sababu dua zangu nyingi sana nahitaji bwana watu wa Jangwani wapigwe kwanza na wao ili wapate adabu. Sababu hapa uwanja wa Taifa wanasema oh, huwa hawafungwi Taifa. Sasa mimi lengo langu na makusudio yangu, kwa sababu bwana Azam ni ndugu yangu, nilikuwa nahitaji Azam leo afanye kibarua kimoja ili tuweze kumkumbuka kwamba bwana Feitoto aliyemtoa watu fulani wanamkumbuka kwamba ni mtu wao tena. Ila wasinilaumu, maana niko nawakumbusha watani zangu.
Kweli kweli.
Kwa bwana, dua na matumaini kwa jinsi ninavyoona formula ya leo ni dhahiri kabisa inaonyesha kwamba leo Azam anashinda goli 2-1.
Mapema kabisa.
Mapema kabisa, hakuna shida, hii haitafutwi wala namna gani. Hata tukiingia kwenye zile hesabu zetu za zamani tunaona kabisa kwamba leo, siku ya leo ni siku ya Jumatatu ambayo huku mbele kuna moja, mbili, mwisho tunamalizia tatu wa mwisho ambayo tunamwachia kule.
Mahesabu ya Kirumi haya.
Tumwachie ndugu yetu ile. Hizo ni hesabu za Kirumi hizo, maana wamekubali wao.
Si unajua akishinda huyo anakutoa pale kileleni, akishinda.
Sasa ndio maana mimi nikafika kwa sababu kuna kitu kimoja kilichofanyika siku ambayo bwana Simba amecheza na ndugu yetu wa kule pembeni ambapo pasemwi, kwa lugha nyingine tunaposema Singida, tulikuwa tunacheza na timu mbili.
Unaona bwana, tumecheza na Yanga tukacheza na Singida. Hiyo ni swala ambalo tunalifahamu moja kwa moja. Lakini sasa leo na sisi tumefikiria kwamba haiwezekani. Watu wa Kigoma kanaambia bwana, ukiangalia mechi hii inalazimika kuiangalia mechi nyingine ili na wewe uangalie kwamba tunacheza na timu ngapi leo. Na sisi tumeamua, na sisi tunataka tuungane sasa timu mbili.
Na wao wacheze na timu mbili
Leo tutakuwepo Simba na tutakuwepo na bwana Jangwa nani?
dhidi ya
Tutakuwa na vijana wa Azam ili tuipige huyu jamaa huyu.
mmoja. Mimi umenifurahisha sana.
Na bwana, mimi nafikiri bwana, hebu angalia kwanza vizuri hivyo ulamba hapa.
Hebu ifunue tena waone watazamaji kwamba umeulamba.
Na hebu ngoja nifunike kwanza. Kama kinyonga hivi. Kama kinyonga hivi. Pamoja kwa mashabiki watalia sana, lakini ndio formula ilivyo. Kwa sababu sasa hivi kipenda roho hula nyama mbichi bwana. Unaweza kuwa na timu mbili au tatu hata nne. Mimi sina timu hata moja inayoshabikia Ulaya. Lakini Tanzania lazima watu wawili ninao bwana.
Hata upande wa pili unaweza kushabikia.
Upande wa pia haiwezekani. Yaani hata kwa kisu shingoni. Alikwenda kushabikia tu kule bwana Manara, biashara imekufa. Sasa mimi nitakwenda kule, nitakuwa nimekwenda kupoteza tena rafiki yangu.
Wewe mambo hayataki.
Ukishaingia kule umekufa, huko sitaki kabisa huko. Mimi nilionao ni wawili.
Wewe unaoshabikia timu zote ila sio
Yaani nishabikie timu zote lakini sio huko. Kwa rangi ya njano, maana nyoka ya rangi ya njano Kigoma huwa hang'ati mtu. Aking'ata basi huyo mtu amefariki.
kwamba hana king'ata lazima upo.
Hana makali. Hana makali. Tunalala nao ndani lakini hawatung'ati.
Bwana, lakini ukitazama mchezo wenyewe kwa vikosi vya Simba na vya Azam na Yanga, unaonaje ile bato, kutakuwa na mpira wa aina gani leo?
Naam. Kweli kwa kikosi walichonacho hawa vijana wa Azam, kama sio figisu figisu zitakazofanyika kwa marefa, mimi nina matumaini kabisa kwamba Azam lazima mchezo wa leo washinde.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Hata kuingia kwenye formula nzuri ya hesabu, Azam leo ni mshindi. Labda itokee tokee sasa mambo mengine ya kimchezo, lakini kwa mfumo wa leo unavyoonyesha, lazima leo Azam wachukue nafasi yao.
Kwa hiyo baadaye kama mambo yakiwa tofauti kwa Azam, unavua jezi unabaki na jezi yako ya mnyama.
Yaani haitokuwa tofauti. Na kama ingekuwa na tofauti, basi Azam angekuwa ndani, mnyama kawe kwa juu. Lakini leo nimeamua mnyama kwa sababu kazi yake imekwisha, nimweke ndani, Azam aje juu. Hivi ndivyo ilivyo. Bana, unaona vijana wa Jangwani wanavyocheka kule. Wanafurahia sana, unaona kama huyu jamaa anaburudika burudika tu, lakini leo kweli ndivyo ulivyo.
Wanafurahia.
Bwana.
Bwana, la mwisho kabisa ili la kizushi, nyie mmeshaondoka, hampo hapa, mnaenda kwa Arabu kule.
Naam ndugu yangu. Naam.
Unaona mnaenda kupindua jamvia, maana wale hawana meza wale.
Sisi jamii ya Waarabu kwanza ilishia hapa hapa. Mwarabu kwa taarifa ilivyokuwa imekuja na tulivyosikia taarifa zao, walituambia mchezaji wao mmoja anaweza kawalipa wachezaji wa Simba, Yanga, Azam na timu zote za Tanzania kwa thamani ya mchezaji wao mmoja.
Mmoja.
Lakini wachezaji hawa wa mabilioni wamefika Tanzania wakakutana na mnyama mkali akawatafuna tafuna miguu, kichwa na shati. Hivyo wamekwenda hata suruali hawana. Sasa kwa hesabu ya kule tunakwenda kumalizia mizoga tu kule. Hakuna kazi.
Bwana.
Kwetu tumeshamaliza biashara.
Uliona shughuli yao
Kazi imeishia hapa mzee wangu. Kazi imeishia hapa taifa.
au una wasiwasi hata kidogo?
Yaani kule hakuna wasiwasi, biashara tumemalizia hapa. Kule tunakwenda kuchukua ushindi tu kule. Hakuna kitu, ni majina tu yale.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kama una neno lolote ambalo sijakuuliza unatamani Watanzania wajue, muda wako.
Mimi sina neno lolote ila nawasalimia ndugu zangu wa Kigoma, nawaambia waje kidogo hata Dar es Salaam waje kuangalia kabumbu kama tunavyokuja kuiangalia sisi.
Jitambulishe na majina. Sikumbuki kama ulijitaja.
Mimi kwa jina naitwa Mr. Ndinde wa Ndinde.
Waambie upo Dar es Salaam wana Kigoma.
Naitwa Dr. Ndinde wa Ndinde, nipo ndani ya Dar es Salaam. Nimekuja kuwakilisha ndugu zangu ambao hawakufika. Basi nitawapelekea hata uhondo kwamba bwana mimi nimefika huko na nimekwenda kuziangalia mechi zote nimemaliza. Jana nilikuwa namwangalia TP Mazembe, leo namcheki Mr. Jangwani mtani wangu, kwa jina lingine mke wetu kama kawaida, maana alipewa ng'ombe sehemu fulani. Basi huko nimemaliza.
Lakini katinga zake uzi wa Azam ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ngoja tupige stori na mwananchi anasogea hapa na yeye baada ya kuona ndugu yetu amekuwa na moto kweli kweli.
Karibu mwananchi, karibu sana.
Bwana karibu, bila shaka umemsikia. Sogea hapa.
Huyu nimemsikia anaongea maneno sana ya tambo ambazo hazieleweki bana.
Lakini muulize Tanga ilikuwaje? Muulize Tanga ilikuwaje huko?
Mwananchi ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa.
Uzima upo?
Uzima wa kutosha kama jinsi ambavyo unavyoona. Uzima wa kutosha kabisa.
Umemsikia ndugu yetu anatamba, ana moto.
Nimemsikia lakini tayari ameshakuonesha ana jezi ngapi huyo. Ana jezi ngapi umemuona?
Nimemuona mbili.
Ana jezi ya Simba. Kwa hiyo hapa ni msaliti.
Msaliti
Huyu ni msaliti. Keshaanza kuwakimbia wanyama, keshaanza kuwakimbia.
kasema nyinyi mliungana na Singida kule, kwaona wao sasa hivi wanaunganisha nguvu.
Sisi hilo asitufate. Yeye huyu hapa jezi kainunua leo. Kaivaa leo. Ina maana tayari dalili mbaya hizi. Wakimuona wana Simba huyu tena sio mwana Simba huyu. Huyu sio mwana Simba, lazima ampe rasmi jina la nani, la Feitoto. Kaja kutembeza askilimu na Feitoto humu. Huyu hapa huyu.
Hamjammisi Feitoto.
Yaani unaweza ukamisi kweli kula ugali wa msusa, dagaa, mlenda, usimisi nyama.
Jamii si mashuti yake yale.
Mashuti anampigia nani? Tangu ulipomuona ameingia kule amepiga shuti gani? Amepiga shuti gani? Au amepiga watu wa Tabora amewapigia? Labda hayo mashuti ya watu wa Tabora. Lakini shuti sijaliona. Si amepewa akacheza shirikisho, amepiga shuti gani?
Wewe leo hauna wasiwasi kabisa na Azam.
Sasa niwe na wasiwasi gani? Yule ni mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe, nimemfundisha mwenyewe kazi, alafu niwe na wasiwasi naye kweli hiyo? Hiyo haipo. Kwa Azam hapa anapokuja hapa, yeye anapokuja kucheza na baba yake. Kwa hiyo nitakiwa aje na heshima kubwa sana na tuletee pointi zetu tatu, tuziweke mfukoni tuondoke.
Ni kitambo sana hamjacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Chamazi, kama mlikuwa na kismati nao hivi. Leo kwa ulivyotazama toka uwanja umezinduliwa, una hamu kiasi gani ya kwenda kushuhudia mbungi ikipigwa? Na nyinyi mnasema mnaleta burudani kuzindua uwanja wa Taifa.
Ndio, lazima hiyo burudani inaifanyike na ishafanyika na imendo. Unapoona hapa ndo mwanzo wa kufanyika hiyo burudani, na burudani itakuwa kubwa. Sio tu kwa wanayanga, kwa watu wote wanategemea kuona burudani kubwa sana ambayo itafanyika hapa, na sisi tulikuwa na mnao sana kurudi kuchezea hapa kwenye uwanja tuliouzoea sisi. Sio kule Chamazi. Kule Chamazi kule pengine tungeendelea kucheza, labda pengine wangetupoteza poteza, tungeendelea hata kupoteza ubingwa tu kama kawaida. Lakini tunaporudi hapa matumaini yanakuja mwanzo mwisho. Yani matumaini yanakuja mwanzo mwisho. Na hii mechi ya leo bro ndo leo akujihakikishia ubingwa wetu.
Leo mapema kiasi hicho?
Yani hiyo haina upinzani tena. Yani leo tukishashinda na kushinda lazima.
Kwani kuna mtu yupo kileleni?
Sisi hatumuhofi yeye. Hatumuhofi yeye hata siku moja. Sisi tunajiangalia sisi, tukakae kileleni tusubiri ubingwa wetu tuchukue. Hatumuhofi yeye hata siku moja.
Kwani ukitazama mechi zilizochezwa toka uwanja umefunguliwa majuzi, jana akicheza TP Mazembe, ni mchezo gani wewe umeenjoy kuutazama?
Japokuwa ni Simba ni mtani wangu, kwa hiyo nimeenjoy sana kuangalia ule mchezo wake.
Na mchezo
Nimeenjoy sana kwa sababu kulikuwa kuna vikombezo vingi vilikuwemo mle, kuna wasanii pale, michezo mbalimbali zilikuwepo pale. Kwa hiyo nilienjoy.
hivi unadhani ingekuwa balaa kiasi gani kama wananchi ndo mngekuwa siku ile, nyinyi ndo mpo sasa mnazindua mashindano?
Bwana, kwanza siwezi kuzungumzia furaha ambayo ingelikuwepo siku hiyo. Yani kwa furaha ambayo ingelikuwepo siku hiyo siwezi kuzungumzia kiukweli. Na sisi wala tusingewaangusha, yani Watanzania na mashabiki wa Young African tusingewaangusha.
Kumbe wengine wamewaangusha.
Tusingeweza kuruhusu magoli mawili kufungwa ku draw. Pengine tungeshinda goli moja basi. Tukabaki na furaha yetu ile ile ya ufunguzi.
Mmemaliza kazi, hamtaki shida nyingi.
Na mimi nitaka niwaambie kwamba ingawa tutakuwa tayari ufunguzi umeisha na sisi tutawasubiri Al Ahly, tutacheza nao na nitawafurahisha. Kwa nini mimi niliitwa Young African? Kwa nini wamekuja kucheza na mimi?
Utakapokutana naye Mwarabu huyo
Kwa nini wamekuja kucheza na mimi? Watalipata hilo jibu. Na kwa nini walifunga goli mbili wakadraw na watani zetu?
hajawaogopesha ulivyomwona.
Hapana, yani kwanza mimi jinsi ambavyo nilivyokuwa namuona kwa tayari na yani akipita pale mchezaji anambia pale fulani atakaa. Pale fulani atakaa. Kwa hiyo nimemaliza. Yani mchezo tayari nimeshausoma na nimeshasoma, na kija hapa ni kuja kuhitimisha tu nilivyoyasoma.
Bwana, umalizie kwa kujitambulisha, lakini neno moja kwa wananchi ambao bado hajafika katika dimba la Benjamin Mkapa.
Bana, neno moja kwa wananchi ambao bado hawajafika, naambia tu wakaribie. Yani waje kwa roho moja, yani wasije na hofu tu, usije unaenda kufanyaje, hapana, yani wasihofie chochote. Ushindi upo na utakuwepo na utabebwa. Yani ushindi kama kawaida. Yani hilo wasio na hofu. Bwana, mimi majina yangu naitwa Ali Hassani, natokea mkoani Tabora.
Kumbe wa Tabora.
Ndio.
Wenyewe wote masafa marefu.
Uhakika.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.